Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hilo sio kosa lenu, ni kosa letu sisi. Kwa hiyo nikisema maneno msijisikie nyewe vibaya, najisema mimi mwenyewe kwamba sisi wakubwa tunatakiwa tu demonstrate nidhamu, na nidhamu inapimwa kwanza kwenye kuheshimu muda. Na hata ukienda jeshini utakachofundishwa cha kwanza kuheshimu sio kamanda wako, ni saa, muda. Kwa hiyo tunategemea vijana, ukishaanza kuheshimu muda, na muda ili uheshimu lazima muda uwe kwenye ratiba. Peoples. Na ratiba lazima iwe na utaratibu. Kwa hapa tunategemea ninyi viongozi ambao mmetoka mikoani, mchague kiongozi atakayewaongoza mbele ambaye ana nidhamu. Na kipimo cha kwanza cha nidhamu ni kwa namna gani anaheshimu nini? Muda. Viongozi wa Kinondoni mpo hapa? Simameni. Peoples. Haya, kaeni. Wamekuja full bench, si ndio eh? Kinondoni na majimbo mawili, uongo eh? Na wanakuja kwa mguu tu hapa. Waulizeni kwa nini hapo? Yaani mtu katoka Geita Buzirayombo yuko hapa, anayetoka Kinondoni kwa mguu hayupo hapa. Na unaweza kukuta yuko nje. Kwa vijana, hakikisheni mnajenga nidhamu. Neno jingine nalotaka kuwapa wakati mnaenda kuchagua viongozi. Chagueni viongozi ambao wakienda sehemu kufanya mambo kadhaa, wanafanya mambo kadhaa na sio kadha wa kadha. Mmenielewa eh? Kiswahili kigumu, nimefundishwa na Zeudi Mzanzibari, ndio wanaongea. Ukienda sehemu kufanya mambo kadhaa, kafanye mambo kadhaa, sio kadha wa kadha. Ukifanya mambo kadha wa kadha, hata yale kadhaa huwezi kuyafanya. Kwa leo mna mkutano mkuu, kwa sababu mnakutana mara moja baada ya miaka 5. Najua mna ajenda nyingi sana. Na hapa kuna mabadiliko ya katiba ya chama, itabidi mpitie mbadilishe na nyie mwongozo wenu uendane. Najua hamna structure ya kanda, si ndio? Lazima mtengeneze structure ya kanda. Mna kikao cha mwisho mlichokaa. Kwa lazima mkae hapa mpime ni jinsi gani mtaorganize muda wenu. Na mnajikuta hapa kwa mfano kama uchaguzi unasimamiwa na mzee. Sasa mtamweka mzee hapa mpaka saa 9 usiku. Kwa hiyo itabidi saa zingine mjiadjust ili wale wengine na mambo yao yaishe. Lakini changamoto nyingine, uchaguzi ukiisha zikianza shamla shamla, yawezekana mkasahau ajenda zingine. Sasa hiyo nawaachia ninyi, ndio mkutano mtaweza kufanya nini? Mtaweza kuamua. Mwisho kabisa, naomba niwaambie vijana, Chadema ipo imara, ipo imara, ipo imara. Kwa nini ninasema Chadema ipo imara? Kisheria Chadema inakidhi vigezo vyote vya kuwa chama cha siasa. Na hata bodi ya wadhamini ya Chadema imesajiliwa RITA. Hata ya CCM ilikuwa haijasajiliwa. Kwa hiyo kimsingi hata Magufuli tulimchagua hatujui alikuwa anatoka chama gani. Kwa sababu kwa sheria ya vyama vya siasa usiposajili bodi RITA manake huna bodi, si ndio? Kwa hiyo kama huna bodi utakuwaje chama cha siasa? Kwa sababu msajili anasajili bodi. Kwa hiyo walikuwa hata wao hawajasajili. Kwa hiyo niwaambie kabisa, mko kwenye chama halali, kimesajiliwa kihalali katika mazingira halali. Pili, niwaambie vijana, Mpo kwenye mazingira magumu ya kisiasa, na mazingira magumu ya kisiasa yanahitaji fikra. Msiishi siasa kama wazungu wanasema business as usual, kwamba zile siasa za kila siku mnafanya mikutano ya hadhara, mnafanya nini kwa viongozi ninyi. Hiyo fursa imefutwa na mtu mmoja tu, na ndo tunatafuta namna ya kukaa naye na kumweleza kwamba hii ni haki yetu. Kama wewe tunavyokupa haki ya kukupisha barabarani, ya wote kunyamaza unaongea wewe, na sisi tupe haki yetu kidogo tu ya kufanya mikutano ya hadhara. Sasa sio kila jambo ukilitamani linaweza likatokea wakati huo huo. Kunatakiwa kuwe na mchakato. Kwa ninyi viongozi mnatakiwa katika kipindi hiki mtumie sana ubongo kuliko mwili. Licha ya kwamba tunategemea vijana mtumie zaidi mwili kuliko ubongo, lakini mazingira yanatulazimisha. Mlishawahi kusikia neno strategy, si ndio? Na mnalitumia sana. Mnasema strategic planning. Huyu jamaa strategy yake nini? Mmeshawahi kulisikia hilo neno? Ukienda kusoma historia hilo neno, ni sehemu iliyoko Ugiriki. Inaitwa strategis. Kwa hiyo sio neno tu kwamba eti sentensi kama ilivyo labda ndizi, kukimbia, ile ni sehemu. Wakati Wagiriki wako kwenye hali ngumu sana ya kivita, wanapigana na mambo ni magumu, walipanda kwenye huo mlima unaitwa strategis, watu 11 kwenda kutengeneza mkakati wa kushinda vita. Walivyorudi na ule mkakati, wakawa wanaongea tufanye yale mambo yetu ya strategy, tulikokuwa strategis, ndo likawa neno strategy. Kwa hiyo tunawategemea viongozi kwenye majimbo yenu, mikoa yenu, mkawe watu wa mikakati ya ushindi. Ikiwezekana hata kama kushinda kulala nyumbani kwa CCM, kama ina sababu ni kushinda, unaweza ukalala, ukishamshinda unamzomea, oh, hilo nililala kwake na nimelishinda. Si mnaona strategy yao ni ya kuengua wagombea, eh? Mmeiona hiyo strategy kwamba ukifika unawekewa pingamizi, unaambiwa ajira ni mkulima sio kilimo, halafu mwingine ambiwa ajira ni kilimo sio mkulima, halafu wote ni wa kituo hicho hicho. Sasa kama hiyo ni strategy, sisi vijana lazima na sisi tuje na strategy mbadala ya hiyo ili tuweze kushinda. Naombeni niwashukuru sana na niwaambie tu kwamba mikutano mikuu imeanza. Imeanza leo vijana na wazee. Tarehe 12 itakuwa na baraza la wanawake. Tarehe 18 ndo tutakuwa na mkutano mkuu wa chama. Na baadhi yenu leo humu, leo kati yenu miongoni mwenu watakuwa ni wajumbe wa baraza kuu ambalo litakaa tarehe 17 na tarehe 19. Na wengine watakuwa wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa baraza kuu tutakuwa na wajumbe 5 na mkutano mkuu tutakuwa na wajumbe 20 kutoka baraza la vijana. Kwa hiyo tunategemea kwenye mkutano mkuu wa chama kuwa na vijana 25. Kwa sababu wajumbe wa baraza kuu ni wajumbe wa mkutano mkuu pia. Peoples. Na hapo tumeondoa meza kuu. Tumeelewana, eh? Lakini cha ajabu kuna nafasi zimebaki wazi hazina wagombea. Sasa ninyi viongozi wa chama kwenye ngazi zenu za mikoa na majimbo, hivi kweli mle hakuna kijana anaweza akagombea kwa mjumbe wa mkutano mkuu wa chama? Kwa nini nafasi ziko wazi? Naombeni tusiishi zamani, tuishi leo na kuandaa kesho yetu. Peoples, naomba niwashukuru sana, na nilikuwa nimekuja tu kuwachangamsha kidogo, kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi ambao huu uchaguzi utakuwa huru, na kama kuna mtu yote anafikiria akafanyiwa figisu asisite kukata rufaa kwa kufuata utaratibu. Kuna watu wakifanyiwa figisu wanakupigia na kuambia katibu mkuu anataka uamue hapo hapo. Sasa tuna utaratibu, tuna mikutano yetu ambayo hii yote inakwenda kufanya maamuzi. Na viongozi watakaochaguliwa mhakikishe kwamba mnaheshimu maamuzi ya vikao. Maamuzi yaliyofanyika kwenye kikao yakatenguliwe na kikao, sio mtu. Tukienda hivyo tutakuwa tumetengeneza mfumo na taasisi imara kabisa, tayari tarehe 25 Oktoba mwaka kesho kuitoa CCM madarakani. Naomba pia nitambue uwepo wa Said Michael, ni mbunifu. Tumekana kalenda ya chama mwaka mzima, ina katuni aliyozibuni yeye. Alisoma tu kwenye sera yetu tunawaza nini, akachora na zimevutia mpaka wengine waniambia na kalenda ya mwaka kesho tuendelee na hizi hizi, tusiweke picha za watu. Leo yuko na sisi hapa, anaunga mkono mabadiliko. Ni wangapi kati yenu miongoni mwenu baada ya kumuona amesimama hapa? Sababu hata mimi licha kwamba nilikuwa namfahamu nimemuona huko, lakini imagination yangu ya awali ilikuwa kama ya katibu mkuu wenu, kwamba labda atakuwa ni mtu mmoja akikupiga ngumi unaanguka. Lakini amekuwa chachu kubwa sana katika taifa. Na kwa ninyi wote mnaonunua magazeti, na iko kwenye principle hata za uandishi, Zeudi utanisaisha wewe mwandishi. Kitu cha kwanza kinachouza gazeti huwa ni katuni iliyoko kwenye gazeti, kwa sababu ujumbe wa kwenye katuni huwa una combine habari yote iliyoko kwenye gazeti, anzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao unatakiwa kuigwa. Sasa leo vijana tunasema hatuna ajira, hata ubunifu hatuna. Kwa hiyo leo mkiwa naye hapa, mkitoka mnachukua contact yake, baadaye unamuuliza hivyo unawezaje kuchora katuni? Na huu ni usanii. Yawezekana akakuangalia akakwambia wewe katuni huwezi kuchora, ila unaweza ukawa mchekeshaji sana. Kuna mwingine sura yake tu akipita hapa ni kichekesho. Sasa mnaweza mkaona hivi vitu kama ni vidogo na mkafikiria kwamba ni vya watu maalum. Hivi vitu ni sisi sote, na tunategemea baraza la vijana lije liibue hivi vipaji tunakoelekea. Leo umekaa hapa akina Nei wa Mitego wanapita wanasukuma kitu hivi, kaimba tukatumia sauti yake na mbwembwe za kucheza kidogo, katengeneza maisha. Wewe ulipokaa hapo unashindwa hata kucheza mpira, hata kukimbia. Kama unaona ukimbia kazi sana, chukua mbuzi nyumbani, kata kamba, afu anza kumfukuza. Ukiwa unafanya kila siku hivyo kwa muda wa miezi mitatu, una uwezo wa kukimbia marathon. Naomba niwashukuru sana kwa hayo mengi. Asanteni sana, niwatakie mkutano mwema, niwatakie uchaguzi wa amani. Huko nje pako salama, Arabi wapo wa kutosha. Kwa hiyo aliyewaza kuja kufanya figisu figisu hapa nampa pole. Tutamtoa juu kwa juu, tutampeleka anakostahili, ili mradi tu mambo yetu huwa tunayamaliza kwa amani na utulivu. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Haya, hii ya kuagana. Kunja ngumi. Kunja ngumi. Ipe moto. Peoples. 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 Vijana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.